Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Lilladhina ahsan, kwa wale ambao waliofanya mazuri katika dunia hii ya kumwamini Allah, wakatekeleza amri za Allah, wakayaepuka makatazo ya Allah, alhusna, hao wamethibitikiwa na pepo, wana malipo mazuri. Ay lilladhina ahsanu bil imani wal amali salihi lahumul husna ayil jannatu, wamethibitikiwa pepo. Wa ziyadatan, lakini wamethibitikiwa na nyongeza. Lilladhina ahsanu lhusna wa ziyada, na wana nyongeza. Wahia, hiyo nyongeza watakayopewa watu hao siku ya Kiyama, annadharu ila wajhi llahi lkarim, ni kule kupata nafasi ya kuiangalia dhati ya Mwenyezi Mungu mtukufu subhana. Watamuona Mwenyezi Mungu katika viwanja vya pepo. Allah subhanahu wa ta'ala atadhihiri kwao na kila mmoja atamuona alipo, kwa mujibu wa hadithi sahihi ya Mtume. Mtume anasema wala watu hawatakuwa na zogo, sogea na mimi nimuone, sogea na mimi nimuone. Kila mtu alipo atamuona Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo atakavyotaka Allah kuonekana. Wujuhu yaumaidhin musfiratun, anasema Allah, nyuso siku ya Kiyama, nyuso za watu wema zitakuwa zinamwemwetuka nuru. Musfiratun dhahikatun, zitakuwa na furaha. Mustabushira, zitakuwa na bishara na bashasha. Wa wujuhun yaumaidhin alaiha ghabara, na kuna nyuso nyingine siku hiyo zitajaa vumbi. Tarahakuha katara, zitafunikizwa na mashatizo na shida. Ulaika humul kafaratul fajara, anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu hawa watapata ziada siku ya Kiyama ya kuiona dhati ya Allah mtukufu subhana. Ya Rabbi ya Allah, tunakuomba kwa rehma zako utujalie na sisi tuwe katika waja wako wema, waja ambao watastahiki kuingia katika pepo zako, lakini hatimaye kukuona dhati yako ya Allah. Tayib, wa ziada wala yarhaqu wujuhahum qatarun, watu hawa wa peponi nyuso zao siku ya Kiyama hazitafunikizwa na mavumbi. Ziko nyuso za watu wabaya zitakuwa na mavumbi na nyeusi mno. Yauma tabyallu wujuhun wataswaddu wujuhun fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum, ziko nyuso zitakuwa nyeusi sana Na Allah anasema sababu kubwa ni kwamba hawa watu walikufuru, badala ya kuamini wao wakakufuru. Siku ya Kiyama ziko takuwa nyuso kama usiku za baadhi ya watu ambao ni watu wabaya. Wala yarhaku wujuhahum qatarun, nyuso za watu wema hawa watakaoiona dhati ya Mola wao ikiwa ni nyongeza kutoka kwa Mola wao, nyuso zao hazitafunikizwa na mavumbi. Ai wala yaghsha wujuhahum ghubarun, nyuso zao hazitafunikwa na mavumbi. Wala sawadun, wala hazitafunikwa na weusi. Kama ya atari wujuha ahli nar, kama itakavyokuwa kwa nyuso za watu wa motoni. Nyuso za watu wa motoni zitakuwa katika hali ya mavumbi. Wala dhillatun, wala watu wa peponi hawatatoka makaburini mwao, wala hawatasimama katika hadhara ya Mola wao, wala hawatapita katika sirati kuelekea katika pepo zao, hali ya kuwa nyuso zao zikiwa dhalili. Hawatakuwa dhalili, hawatakuwa duni, kwa maana hawatafunikwa hawanun wa sagharun, na unyonge na udogo. Siku ya Kiyama kuna baadhi ya watu hapa duniani walikuwa maarufu sana, hapa duniani walikuwa matajiri sana, hapa duniani kauli zao zikisubiriwa, mtu amesema nini au atasema nini. Hapa duniani wakipita wao ilikuwa gari nyingine husimama. Hapa duniani kabla hawajafika wao shughuli haifanyiki. Hapa duniani kabla hawajaondoka wao watu wengine hawaruhusiwi kuondoka. Lakini siku ya Kiyama kama hawa hawakutekeleza amri za Allah, watakuwa dhalili sana, watakuwa duni sana, watakuwa wanyonge sana, kiasi ambacho wajute kwa nini walikuwa na makamu waliokuwa nayo katika dunia. Tunakwenda pamoja eh? Wala dhillatun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ulaika ashabul janna. Hiyo ndiyo sura na picha ya watu wa peponi watakavyokuwa. Ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Hum fiha, wao wakishakufika katika pepo za Allah, khalidun, makazi yao watakaa milele. Aidaimuna, watakaa milele dawama. La zawala fiha, hakuna kuondoka ndani ya pepo. Wala nqiradha linaimiha, wala hakuna tarehe itakayofika neema za peponi kumaliza, hakuna kumaliza neema za peponi. Wala nqiradha linaimiha bikhilafi dunia, kinyume na dunia. Wazakharifiha, na mapambo ya dunia. Unaweza ukafika katika cheo cha mwisho katika vyeo vya dunia, Mungu akakuporomoa ukaburutwa katika rova hali ya kuwa umekufa. Hiyo ndio dunia. Unaweza ukawa na mali nyingi sana, Mungu akakunyang'anya kama ndugu zako hawakukusimamia, ukafika mahala ukauza tena makozi na kila kitu chako ukaamua kuuza, na bado utajiri usirudi tena. Hiyo ndiyo dunia. Hiyo ndiyo dunia. Lakini ukifika katika pepo za Allah subhana, neema zake hazina mwisho, ujana wake hauna mwisho, uhai wake hauna mwisho, vilivyo peponi havina mwisho. Hakuna kuondoka wala kupungua chochote katika maisha ya peponi, wala hakuna tarehe kama huku, labda umevuta umepata miaka 80, miaka 100, alafu umechoka. Hiyo miaka 80 hata ukiletewa kitoto kibichi, matiti ndio kwanza yanachomoka, utakiangalia tu mwisho useme he, umenipata wewe wakati ungekuja wakati wangu wewe, ndio ushaishiwa. Ushafahamu eh?
Utamwambia tu ungekuja wakati wa ujana wangu ungenitambua mimi na nguvu za kiasi gani. Sio leo tena. Tilkal ayyam, ushafahamu eh? Siku hizo zishapita, sio leo tena. Lakini peponi ukiingia hakuna ku-expire. Ni wewe kijana mbichi, nguvu zako zile zile, neema hazipungui, neema hazichoshi, neema haziondoki. Ndio maana ya khalidina fiha, peponi watakaa milele watu wa peponi. Allah subhana anasema aidaimuna la zawala fiha, hakuna kuondoka ndani ya pepo na neema zake, wala nqiradha, wala hakuna kumalizika linaimiha, bikhilafi dunia, kinyume na neema za duniani, wazakharifiha, na kinyume na mapambo ya duniani, mwisho yana expire. Tumefahamiana? Ndiyo maana Mwenyezi Mungu katika aya nyingine akatuambia innal muttaqina fi maqamin aminin, hakika ya wale wenye kumcha Mungu hapa duniani wakayaepuka makatazo yake Allah hapa duniani, watu hawa watakuwa katika makazi watakayokuwamo ndani yake, aminina, watakuwa wameamanika kikweli, wako katika amani ya kweli. Duniani mnaweza mkawa katika amani, lakini ng'ombe unalala naye chumbani, ukimwacha nje kesho umuoni. Wamekufanyia huruma, watakuachia ngozi. Lakini peponi hakuna hivyo eh? Hakuna hivyo. Kama hujalala na ng'ombe wako chumbani, kama hujalala na baskeli yako chumbani, au hujaipelekwa kwenye watu kukesha walinde baskeli yako, kesho ukiiacha barazani huikuti. Japokuwa ndio panatangazwa hapo mahala pana amani, amani yenyewe ndiyo hiyo. Lakini kwa upande wa peponi Allah anatuambia innal muttaqina, wale wenye kushikamana na takwa, fi maqamin, watakuwa katika makazi watakayokuwamo, aminina, hali ya kuwa wakiwa katika amani, tena amani ya kweli. Makazi gani hayo? Fi jannatin, watakuwa katika mabustani, wa uyunin, watakuwa katika chemchem, yalbasuna min sundusin, watu hao watakuwa wanavaa nguo za hariri iliyo nyepesi, wa istabraqin, watakuwa wanavaa hariri nzito, mutakabilina, watakuwa wakielekeana, wanapiga stori, lakini kama kwamba neema hizo hazijakidhi starehe za mwanadamu. Anasema kadhalika vile vile ukiacha neema hizo, wazawajnahum bihurin ain, tutawaozesha wanawake maalum wenye macho mapana, akikuangalia tu vitu vyote vinasisimka, kama unavyoona athari ya moto na mafuta ya petroli. Wakikaa jirani, ile petroli inaufata wenyewe moto. Basi vitoto hivyo shekhe, ukiviona tu mashine zote zimeshakubali moto, kama dege Boeing 37 linataka kuruka. Wazawajnahum, Mungu anasema tutawapa wake, tutawaozesha. Ili neno zawajnahum si maana kwamba tutatoa mahari upya huko eh? Labda ukadhani tukahangaike tena na mahari. Hapana. Wazawajnahum, tutawapa wake watu hao wa peponi bihurin ain. Sio hivyo tu, yaduuna, watakuwa wanaagiza fiha, ndani ya pepo hizo, bikulli fakihatin, kila aina ya matunda wanayoyataka. Lile tunda unaloagiza ndilo tunda utakaloletewa. Aminin, wanakula kwa amani. La yadhuquna fiha almauta, Hawataonja tena wakiwa peponi kufa, kwa maana peponi hakuna kufa, illa almautata alula, isipokuwa umauti wao ni ule wa duniani. Na hapa duniani kama akili yako iko sawa sawa, maadamu unajua utakufa, huwezi kuwa na furaha kama akili iko sawa. Lakini ikiwa akili huna, kama mbuzi anakamatwa mwingine pale na chui, maadamu kasalimika yeye, yeye anaendelea kula majani. Ndio akili tulionayo sasa hivi hiyo duniani. Anaondoka mwenzetu huyu, hata akili hatuna, tushasahau, tuko kama vile wale wanyama wa porini wengi wale wanaofukuzwa kwa makundi wale. Akikamatwa mmoja hapa, analiwa na simba, wale wengine wako pale wanakula majani, hata habari hawana. Ndio akili tulionayo sisi sasa hivi katika dunia hiyo. Ukiangalia humu msikitini tulikuwa na wazee wetu wangapi? Tayari wameondoka. Lakini sisi hata ile kujipanga, hata ile kufikiri, wenzetu wameondoka, wameondokaje? Ikifika zamu yangu nitaondokaje? Ndio kwanza tunajichimbia katika dunia sawa sawa. Baada ya mbuzi mmoja kakamatwa, sie wengine tunaendelea kula manyasi. Umefahamu? Hatutakiwi tuwe kama mbuzi. Akiondoka mmoja wetu tuamanike, alafu tujiulize, mwenzetu kaondokaje? Ikifika zamu yangu nitaondokaje? Ni hivyo ndio Mwenyezi Mungu watu wa peponi anawahakikishia, la yadhukuna fiha almauta, peponi hawataonja tena umauti, illa almautata alula wa waqahum adhaba aljahim, na Mungu atawakinga na adhabu ya moto. Yote watayapata hayo fadhilan min rabbika, hizi ni ihsani zinazotoka kwa Mola wako. Kiibada huna ibada hata ya kuruhusiwa siku moja kupita katika geti kuingia peponi. Ushafahamu eh? Seuze kuishi mule peponi. Kiibada huna ibada wewe. Ziko hoteli hapa nyota 5, mshahara wako wa miaka yote unaweza kutumia siku 3 tu. Umefahamu eh? Sasa pepo kwa namna ya daraja yake ilivyo, hatutaingia peponi kwa ibada zetu, bali fadhila min rabbina, ni kwa fadhila zinazotoka kwa Mola wetu. Dhalika huwa alfawzul adhim. Mtu akiingia peponi, mafanikio makubwa kabisa ndiyo hayo, hakuna mafanikio mengine yoyote. Usishughulike na vyeo vya dunia, usishughulike na mali ya dunia, usishughulike na madaraka ya dunia, usishughulike na utajiri wa dunia, usishughulike na hilo. Pigania akhira baba, huko ndiko Mungu anakotangaza dhalika huwa alfawzul adhim. Mafanikio makubwa ni mtu siku ya Kiyama kuambiwa wewe nenda zako peponi. Allahumma ya Rabbi nahnu narju an nakuna min ashabil janna. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Anasema Mola wetu mtukufu subhana, ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun walladhina kasabu sayiati, na wale ambao katika dunia hii pamoja na mitume waliokuja, pamoja na vitabu vilivyoletwa, pamoja na wana wazuoni kufanya kazi ya mitume wa Allah, wao wakachuma yasiyofaa. Mungu anasema jazau sayiati, malipo ya mabaya walioyafanya, bimithiliha, ni kwa mfano wa hayo mabaya walioyafanya. Kwa hivyo utakapofanya maaswi, elewa utakwenda kulipa maaswi. Usifikirie ufanye maaswi alafu kalale pema peponi ndiyo ikubebe kukupeleka peponi kweli. Yale ni maneno ya wenye kusema tu.
Kamanda kalale pema peponi. Pepo sio yako wewe, wala pepo haipati mtu kwa hizo ngonjera za kamanda kalale pema peponi. Ibada zako na twaa zako na khaufu zako kwa Allah tabaraka wa taala ndio zitakazosababisha upate radhi za Mola wako. Walladhina kasabu sayiati, na wale waliochuma madhambi, jazau sayiatin, malipo ya yale maovu walioyachuma, bimithiliha, ni kwa mfano wa hayo madhambi walioyachuma. Ay walladhina amilu sayiati fi dunya, wale waliofanya machafu hapa duniani, faasau llaha, wakamuasi Allah subhana, wakafaru, wakafa makafiri katika dunia hii, fasayujizauna, hao watalipwa ala sayiati bimithiliha, kwa lile ovu kwa mfano wa ilo ovu moja kwa moja. La yuzaduna ala dhalika, hawatazidishiwa ovu moja kwa dhambi moja. Falhasanatu, ama matendo mema, mudhaafatun, yanaongezewa malipo yake, bifadhilillahi, kwa ihsani za Mwenyezi Mungu. Kifanya jema moja, Mungu analiongeza. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, munalikutaje? Huwa khaira wa a'dhama ajra, linakuwa hivyo. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Lakini kauli nyingine ya Mwenyezi Mungu hakutaja hata hisabu, anasema man dhalladhi yuqridu Allaha qardan hasana, nani yuko tayari kumkopesha Allah, fayudhaifuhu lahu adhaafan kathira, ili Mungu aje kumlipa maradufu, manyongeza na manyongeza. Katika upande wa mema, ukifanya moja analipa Mungu mpaka 700 na nyongeza, lakini ukifanya dhambi moja kwa moja. Sawa eh? Tayib. Anatuelekeza hivyo Mwenyezi Mungu, watarhaquhum dhillatun, lakini nyuso zao watu hawa maasi siku ya Kiyama zitafunikizwa na udhalilifu. Aitakashahum dhillatun wa hawanun ma lahum min Allahi min asimin, hawanaye kutokana na hatua zake Allah anapotaka kuchukua, hakuna wa kuwatetea na kuwanusuru, hakuna atakayesema haiwezekani, hakuna, bali atadhalilika mbele ya viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma lahum, hawanaye, min Allahi, kutokana na kuchukua hatua kwa Allah, min asimin, hawana atakayesimama kuwatetea kusema ya Allah, hili hapana, usiwafanye hivi, haiwezekani. Hakuna hivyo. Yauma tubula sarairu fama lahum min quwwatin wala nasir, siku hiyo yale maovu yote yatakuwa wazi na hakuna mwenye nguvu atasema mimi aibu zangu haiwezekani kuonyeshwa hapa, na aibu zitaonyeshwa. Si tunaswali na wewe alafu usiku unakwanga? Si tunaswali na wewe kumbe wewe mshirikina? Si tunaswali na wewe kumbe usiku unapiga watu? Si tunaswali na wewe kumbe wewe si mtu mzuri? Elewa, siku ya Kiyama tutakujua, na tutakuja kukujua katika wakati ambapo sisi tutakuwa tunakucheka wewe. Sawa? Ehe. Tayib. Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo, watarhaquhum dhillatun ay taghshahum dhillatun wa hawanun ma lahum min Allahi min asim.
Kaannama, anasema subhanahu wa ta'ala, hali yao itakavyokuwa, kaannama ughshiyati wujuhuhum, kama kwamba zitakuwa zimefunikwa nyuso zao. Hali itakavyokuwa nyuso zao, kaannama, kama kwamba ughshiyati wujuhuhum, zimefunikwa nyuso zao, qita'an minal laili, na pande la usiku wa kiza, mudhlima, pande la usiku wa kiza lililo na kiza kweli kweli, yani msu sura lake litakuwa jeusi mno, jitu baya kabisa, linaelekezwa kwenda katika moto wa Jahannam. Hatokwenda katika moto wa Jahannam akiwa katika furaha na nuru. Kwanza atadhalilika, pili atakuwa duni, sura yake itakuwa sio. Anapelekwa katika moto wa Jahannam hali ya kisunukia, anakwenda zake katika Jahannam. Naudhu billahi min dhalika. Tunakwenda pamoja eh? Kaannama, kama kwamba ughshiyati wujuhuhum, zimefunikwa nyuso zao, qit'an min al-laili mudhlima, ay kaannama ulbisati wujuhuhum min qatri sawa, min furti sawadi, kutokana na weusi uliopindukia, wadhulmati, na giza, qit'an min dhalami llaili, kama vile pande la giza la usiku. Allah anasema ulaika, watu watakaokuwa katika sifa hiyo, ashabu nari, hao ndio watu wa motoni, hum fiha khalidun, na watu wa motoni na wao kama wamekufa makafiri, wakiingia motoni hawatoki tena. Sawa eh? Waliokufa makafiri wakiingia motoni hawatoki tena. Na kafiri, hakuna kafiri atakayeingia peponi, labda wale waliokuwapo katika vile vipindi ambavyo mitume hawapo, hao wako katika mashiatullah. Lakini wale waliokuja wakawawahi mitume, wakaikataa haki, wakafa na ukafiri, hao ni milele katika moto wa Jahannam. Naudhu billahi min dhalika.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.